Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Mpenzi mtazamaji, msafiri mwenzetu wa kwenda mbinguni, karibu kwa wasaa mwingine huu tena wa jioni, tunapoendelea na masomo yetu katika mfululizo wa mchakato wa mwisho wa saa 11. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye siku zimekwenda na siku zimesogea. Tumshukuru Mungu wetu kwa kuwa anaendelea kutukirimia uhai na afya njema. Na sasa leo tumefika somo namba 25B. Somo hili 25 lilikuwa refu, kulikuwa na A kama ulivyolipata, lakini pia kuna 25B ambayo tutakwenda kulitazama siku ya leo. Na kichwa cha somo namba 25 kinasema kuzaliwa katika sura nyingine, yaani upatanisho na msalaba vyafafanuliwa. Kuzaliwa katika sura nyingine, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo, yaani upatanisho waliofanya na msalaba vyafafanuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na mwenyekiti wako ambaye naongea nawe naitwa Mwinjilisti Kadebuye. Tutakuwa pamoja mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, lakini pia mnenaji mkuu yupo Profesa Paul hapa pembeni yangu, ndiye atakayetuletea somo hili mwanzo hadi mwisho. Kwa hiyo ni kusii tu kwamba tunapoanza somo hili, tafadhali kuwa pamoja nasi, twende hatua kwa hatua tukaone nini kimeandaliwa ndani, ili tuendelee kupiga hatua kwa sababu tunajiandaa kuihama sayari dunia. Bwana Yesu asifiwe. Dr. Paul, karibu sana katika jioni ya leo tunapoendelea na somo namba 25. Karibu msalimie ndugu mtazamaji hapo, na baada ya hapo twende kwenye maombi, na baada ya hapo twende moja kwa moja katika somo letu. Karibu sana.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni.
Njema, njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza, naomba kila mmoja hapo ulipo tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema, kwa kutupatia nafasi hii tena kujifunza neno lake, hasa uungu. Tunaomba Bwana tufundishe njia zako, hasa kwa kujua wewe Mungu wa kweli wa milele na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo la 25b. Hili somo lilikuwa refu, kwa hiyo niligawanya sehemu mbili. Lenye kichwa kinachosema kuzaliwa katika sura nyingine, upatanisho na msalaba vyafafanuliwa. Naomba mwenyekiti unisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Christ Object Lessons ukurasa 415 416.
Naam, fungu la maandiko linasema mionzi ya mwisho ya mwanga wa rehema, ujumbe wa mwisho wa rehema kutolewa kwa ulimwengu ni ufunuo wa tabia ya upendo wa Mungu. Hiyo ni katika Ellen White, Christ Object Lesson, ukurasa wa 415 na ule ukurasa wa 416.
Kafara mbili, moja mbinguni, nyingine pale msalabani. Naanza na nukuu ya mjumbe wa Mungu, na hiyo namba 1. Giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani.
Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi. Ellen G. White, Manuscript Releases, Volume 12, ukurasa 409. Namba 2, ilikuwa ni kwa kuzaliwa katika sura nyingine alipofikia kiwango kilichopangwa kama kafara, na hiyo haikutokea mpaka Kristo alipokuja katika sura ya mwili wa dhambi uliozaliwa na Maria, kwani kuzaliwa katika sura nyingine ni Mungu amekuja katika mfano wa mwili wa dhambi. Tendo hilo lilianzia katika patakatifu pa mbinguni kama mauti ya kwanza tangu kuwekwa misingi ya dunia, lakini haikukamilika mpaka wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
Na kuja halisi kwa Mungu katika mfanano wa mdhambi mwenye mwili aliyezaliwa na Maria. Namba 3, mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Ni namna gani Kristo angefanya nafsi yake, Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake kafara kwa dhambi au dhabihu kwa dhambi? Mwana alikufa milele kwa uwepo wake wa uungu tu. Hii ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la Musa au makubaliano. Namba 4, kwa utii wake kwa amri zote za Mungu, Kristo alikamilisha ukombozi wa mwanadamu.
Amina.
Hii haikufanywa kwa kutoka ndani yake na kwenda kwa mwingine, bali kwa kutoa ubinadamu ndani yake mwenyewe. Hivyo Kristo alitoa kwa mwanadamu maisha kutoka ndani yake mwenyewe, kwa nafsi yake ya uungu tu ya uzima wake, ili kumleta mwanadamu ndani ya Kristo, kuileta jamii iliyoanguka katika umoja na uungu. Ni kazi ya ukombozi. Kristo alitoa asili ya ubinadamu kusudi wanadamu wawe umoja na yeye kama alivyo umoja na Baba, ili Mungu ampende mwanadamu sawa na anavyompenda mwanawe wa pekee, ili wanadamu wawe washirika wa asili ya uungu na kuwa kamili ndani yake.
Amina.
Review and Herald, Aprili 5, 1906. Namba 5, mauti moja msalabani. Msalabani Yesu alimalizia mauti aliyoahidi chini ya agano la milele la Musa kwa kuchagua mara ya mwisho kuweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi milele kama zawadi inayohuisha kwetu.
Amina.
Hii ilihusu mauti ya pili iliyomaliziwa msalabani. Mwana angekuwa ameikwepa kabla ya msalaba. Namba 6, kuweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine kulihitimishwa na Kristo kwa kukabidhi Roho wake Mtakatifu kwa Baba kupitia Roho mmoja wa milele msalabani kabla tu hajainamisha kichwa chake na kufa. Roho huyo alikuwa ameshuka kwake katika umbo la hua wakati wa ubatizo wake. Kwa hiyo upatanisho ulianza na kuzaliwa katika sura nyingine na kuisha na uamuzi ule ule alioufanya wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, yaani kuweka kando uzima wa Roho wake Mtakatifu na nafsi kama zawadi kwetu, na hivyo kuhitimisha upatanisho aliyoanzisha mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
Amina.
7. Mauti msalabani, yaani ilifanikisha nini? Yesu alibeba dhambi zetu msalabani na kujitoa kupitia Roho wa milele. Ina maana gani? Humaanisha kuwa alikuwa amepokea Roho Mtakatifu alipobatizwa. Angekuwa amebaki na huo uzima wa Roho Mtakatifu na nafsi milele kwa kushuka msalabani, lakini alikuwa mtii mpaka mauti, naam, mauti ya msalaba, ambamo asingeweza kuona ng'ambo ya kaburi, kwa kuchagua kutorejea katika uwepo wa uzima wa awali wa Roho Mtakatifu na nafsi. Hivyo alijitoa mwenyewe kupitia Roho wa milele mara ya mwisho. Hii ilikuwa sawa na mauti ya milele kwa nafsi hiyo. Na ni wapi ilipokamilishwa? Msalabani.
Amina.
8, mjumbe wa Mungu Paulo anatuambia hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9 mstari wa 14.
Kristo hakuweza kuona ng'ambo ya kaburi. Moja, shetani na majaribu yake makali alipasua moyo wa Yesu. Mwokozi hakuweza kuona ng'ambo ya malango ya kaburi. Tumaini halikuleta kwake kufufuka toka kaburini akiwa mshindi au kumwambia juu ya ukubali wa Baba kwa kafara yake. Alihofu kwamba dhambi ilikuwa ya kutisha sana kwa Mungu kiasi kwamba utengo wao ungekuwa wa kudumu. Kristo alihisi kilio ambacho mdhambi atahisi wakati rehema itakapokoma kusihi kwa jamii yenye hatia. Ilikuwa ni hali ya dhambi iliyoleta hasira ya Baba juu yake kama mdhamini wa mwanadamu na ikavunja moyo wa mwana wa Mungu. The Desire of Ages ukurasa 753. Namba 2. Hii ilikuwa aina nyingine ya mauti ya pili ambapo Kristo asingeweza kuona ng'ambo ya kaburi, lakini alikuwa bado mwaminifu mpaka mauti kwa kukabidhi nafsi ya uzima wake wa Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu kama zawadi ya kafara ya milele kwetu. Alikuwa radhi kutoa kafara hiyo wakati akihofia kuwa utengo wake kutoka kwa Baba ulikuwa wa milele. Hiyo ilikuwa mauti ya pili na haikutokea mpaka msalabani. Namba 3, Isaya anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi. Isaya 53 mstari wa 10. Mjumbe wa Mungu anasema yeye, yani Kristo, aliteseka mauti iliyokuwa yetu kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages ukurasa wa 51, Wakorintho wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6 mstari wa 53 na 54. Tito 3 mstari wa 5 hadi wa 6. 4. Msalabani Kristo alikufa mauti ya milele ya mdhambi ambamo haliwezi kuwepo tumaini la ufufuo, ili tupate kupokea uzima wa milele ndani yake uliokuwa wake. Huu uzima wa milele ulikuwa ni uwepo wa Roho Mtakatifu au Holy Ghost. Pepo ni picha au kivuli au roho hai ya mtu aliyekufa. Wakati wa kifo ilirudi kwa Mungu aliyeitoa. Kristo alikuwa mwana wa milele wa Mungu kwa sifa ya Roho wa milele ya uzima ambao Baba alikuwa ameshiriki pamoja na mwanawe wa pekee tangu milele iliyopita. Tukaangalia hiyo katika Yohana 5:26. Lakini alijitolea kufa mauti ya milele ya mdhambi. J. Wilfred Johnson, Panorama of Truth. Namba 5. Ni namna gani Kristo alikufa mauti ya milele ya mdhambi msalabani, wakati adhabu ya mdhambi ni mauti ya milele? Na Ellen White husema kuwa uungu msalabani haukufa. Kristo alikufa milele kwa uzima wake wa awali wa uungu tu na kuurithisha huo uzima wa awali wa asili ya uungu kwetu kwa ajili ya kushinda na kuishwa tena katika sura ya Mungu.
Amina.
Namba 6. Huyu J. Wilfred anasema hivi: na baada ya kuwapatia mitume wake somo lake la kina kwenye chakula cha Pasaka cha mwisho, akieleza jinsi ambavyo ni lazima afe mauti ya milele ya mdhambi na kuachilia mwili wake wa milele na damu kwa ajili yao ili kula na kunywa kusudi wapate uzima wa milele uliokuwa wake. Alikwenda Getsemani na kusalimisha uzima wake katika ulinzi wa Baba yake, na hivyo angeweza kufa mauti ya milele ya mwanadamu mwenye dhambi msalabani. J. Wilfred Johnson, Panorama of Truth, Volume 1, kurasa 210. 7. Kwa kutoshuka msalabani, Kristo aliweka muhuri hatima yake milele. Alikufa milele kwa uzima wake safi wa awali wa kimungu tu. Mauti hii ya milele ilikidhi masharti ya agano la milele, yaani mauti ya muhusia aliyekuwa wa uungu safi wakati agano lilipohusiwa. Uungu haukufa msalabani, lakini Kristo alikufa kwa hali yake ya kimungu tu safi milele, kuanzia kwenye kuzaliwa katika sura nyingine na kuishia na mauti yake msalabani. Roho Mtakatifu au Holy Ghost alishuka kwa Kristo wakati wa ubatizo wake. Alibaki na Roho wake Mtakatifu mpaka alipoinamisha kichwa chake msalabani na kukabidhi hiyo nafsi ya Roho Mtakatifu kwa Baba. Mpaka wakati huo Kristo angekuwa ameondoa fidia ya kafara yake msalabani na kurejea kwa asili ya kimungu tu ya Roho Mtakatifu wake wa awali wa milele kama alivyokuwa amekuwepo. Lakini wakati alipotoa Roho yule kwa Baba msalabani, hiyo ilikuwa ni mauti ya pili ambamo kusingekuwa na kurejea baadaye kwenye hali yake ya awali ya kimungu tu. Tangu hapo angekuwa milele mwanadamu, akiwa ametengwa kutoka katika uzima aliyoutoa kafara kwa ajili yetu, yaani asili ya kimungu ya nafsi ya uzima wake wa milele wa Roho Mtakatifu, iliyo zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingeweza kutoa au zinaweza kutoa. Mauti ya kwanza ilikuwa ni wakati alipochinjwa katika kafara ya upatanisho ya patakatifu pa mbinguni tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hiyo ilitimiza agano la milele katika patakatifu pa mbinguni palipokuwa kielelezo kwa kafara ya duniani pale msalabani. Namba 8. Mauti ya pili na ya mwisho iliyokamilisha ya kwanza mbinguni ni pale alipoinamisha kichwa chake na kukabidhi nafsi ya uzima wake wa asili wa Roho wake wa milele wa kimungu kwa Baba ili ugawiwe kama zawadi kwa wote ambao wangekubali makubaliano au masharti ya uzima wa milele. Hivyo alikufa milele kwa huo uzima tu wa kimungu uliopita, apate kuutoa kwetu, yani kutupatia uzima wa milele.
Amina.
Namba 9. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu, yani nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho, yani uzima wake, nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo unatakaswa. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu. Kristo ametoa roho yake kama nguvu ya kimungu kushinda uovu wote wa kulisi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa lake.
Amina. Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904, ukurasa wa 42. Namba 10. Tendo la kuzaliwa katika ubinadamu ndani yake na lenyewe lilikuwa kafara ya juu zaidi njema, ambapo mwana wa Mungu alijikana kuishi katika nafsi ya Roho wake Mtakatifu, asili ya uungu tu, ili kuungana ubinadamu milele. Hivi ndivyo mwana alivyofanya roho yake, yani Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, dhabihu kwa dhambi.
Amina.
Hii ndiyo tiba tu ya dhambi, kwani ni kwa asili tu ya kimungu Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wa Kristo, ndipo tunawezeshwa kushinda dhambi.
Amina.
Fikiri juu ya hali hii kuu. Kamwe hakuna tena kamwe katika umilele wote ambapo mwana wa Mungu atakuwa sawa na vile alivyokuwa kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hasha! Katika zama zote za milele Yesu Kristo ameunganishwa nasi. Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake anayeshiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Katika Kristo familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu au ndugu yetu. The Desire of Ages, ukurasa wa 25 na wa 26. Hivyo Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo msalabani isingekuwa na maana yoyote.
Amina.
Review and Herald, Mei 19, 1904. Wakala anayehuisha ni Roho Mtakatifu, yaani damu, uzima wa Yesu Kristo. Unasema Roho Mtakatifu alikuwepo milele zote, sasa utapata wapi nguvu ya kukuhuisha? Kwa nini na lini Roho Mtakatifu au Holy Ghost alikuwa nafsi ya tatu ya uungu? Namba 1, tangu milele asili ya kimungu ya Roho Mtakatifu ya mwana wa Mungu ilikuwa imekuwa nafsi ya pili ya uungu.
Lakini kuzaliwa katika sura nyingine kukaanza mabadiliko ya kutoa huo uzima wa milele kama zawadi ya juu zaidi na njema ambayo mbingu zingepata kutoa. Awamu ya kwanza ya kafara iliyoandaa hii kafara kuu zaidi ya zawadi zote ilianza katika awamu ya upatanisho wa patakatifu pa mbinguni, ambacho ni kivuli, wakati Kristo alipochinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Namba 2, awamu ya pili na ya mwisho ya patakatifu pa duniani, yaani kitu halisi ya hii zawadi ya kafara kuu zaidi ya zote, ilitokea msalabani wakati Kristo alipoinamisha kichwa chake na kukabidhi nafsi ya uzima wake wa awali wa Roho Mtakatifu wa asili ya kimungu kwa Baba kama zawadi ili kutolewa kwa wote ambao wangekubali masharti. Hii awamu ya pili ndiyo kwa nini na lini Roho Mtakatifu au Holy Ghost alikuwa nafsi ya tatu ya uungu. Nafsi ya tatu katika namna ya zawadi kwa mwanadamu. Ilikuwa ni kwa jinsi hii ndipo mwana wa Mungu wa milele wa zamani alifanya uzima wake au nafsi yake ya Roho Mtakatifu dhabihu ya milele kwa ajili ya dhambi.
Amina.
Anasema kwamba Kristo alikuwa ameshuka ili kuchukua juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu. Angebeba uzito wa laana isiyo na kikomo pale ambapo angefanya nafsi yake kama dhabihu kwa ajili ya dhambi. Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika udhalilishaji wake mwana wa aliye juu angeonekana mbele ya watu na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, ukurasa 313 na 314. Namba 3, ubinadamu wa Kristo usingeweza kulipa fidia kwa adhabu ya dhambi ambayo ni mauti ya milele, wala ubinadamu wa Kristo kuwa muhusia wa agano la milele. Na maandiko husema kuwa muhusia lazima afe, lakini muhusia alikuwa mwana wa Mungu wa kimungu tu, na uungu haufi na haukufa pale msalabani. Kwa sababu hizi haikuwa nafsi yake ya ubinadamu ambayo Kristo alifanya dhabihu kwa ajili ya dhambi. Namba 4, mpaka hapa wakati Kristo alipokabidhi roho wake kwa Baba milele, ubinadamu wa mwana wa Mungu ulikuwa milele nafsi ya pili ya uungu. Kuhani mkuu kwenye kiti cha enzi cha mbinguni alipopaa mbinguni baada ya ufufuo wake, na Roho wake Mtakatifu akawa mwakilishi nafsi yake ya tatu. Waebrania 8:1-2 anasema hivi: basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili, tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu.
Amina.
6, kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi. Ilikuwa ni kusudi la Shetani kuleta utengo wa milele baina ya Mungu na mwanadamu. Lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka. Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16. Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele, ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu.
Amina.
Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tumepewa mtoto mwanamume. Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na ameichukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa. Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Isaya 9:6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyedhuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu, haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 7:26 na 2:11.
Amina.
Katika Kristo familia ya duniani na familia ya mbinguni zimefungwa pamoja. Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu au ndugu yetu. Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Namba 7. Mwenyekiti wangu, hebu nisomee Waebrania 7:24.
Naam, katika Ibrania 7:24 anasema bali yeye kwa kuwa alikaa bali yeye kwa kuwa akaa milele anao ukuhani wake usioondoka.
Akaa milele. Kwa hiyo maanake Kristo amefanya kuwa kuhani wa ufalme wa Mungu. Kafara yake inasaidia sio sayari yetu tu, hata sayari ambazo hazijaanguka pamoja na malaika.
Hazikuanguka. Amina.
Matendo 3:26 anasema Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake. Matendo 3:26.
Amina.
Tunaepushwaje? Kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili. Tunawekwa muhuri, tunaishi maisha matakatifu.
Amina.
Karama ya Yesu inayotubariki kwa kutugeuza kutoka katika maovu yetu ni karama ya Roho wake Mtakatifu. Ellen White hufafanua neema yake kama Roho Mtakatifu, na Warumi 1:5 husema kuwa neema inatolewa kwa ajili ya utii. Anasema lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao, la sivyo hawezi kukamilisha tabia ya Kikristo. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, yaani wadhambi, wasio na msaada, wenye utegemezi. Faith and Works ukurasa wa 38. Namba 9. Kama mwana hakutoa hiyo kafara isiyo na kifani, hakukuwa na upatanisho wa patakatifu mbinguni. Hakukuwepo na kuvua Roho Mtakatifu kutoka katika ubinadamu wa Kristo. Kwa hiyo asingekuwa mwanadamu kamili, na kama hakuwa, basi asingekuwa mfano kwetu kufuata. Kama nasema kwamba hakutoa huyo Roho, basi manake yuko mbali na sisi, sio kwamba yuko karibu na sisi. Namba 10. Hivyo kusinge kuwepo na nguvu ili kushinda dhambi, na mwanadamu angetenda dhambi milele bila hiyo nguvu. Namba 11. Bila hiyo kafara isiyo na kifani kusingekuwa na wokovu, kwani kusingekuwepo na tiba ya dhambi kwa njia ya zawadi ya Roho Mtakatifu katika sura ya asili ya kimungu ya Kristo anayotupatia. 12. Petro wa pili 1:4 anasema, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Tamaa.
13. Kuzaliwa katika sura nyingine ilibidi kuanzia kwenye patakatifu pa mbinguni, kwani kafara ya Kristo ni utimilizo wa kitu halisi cha huduma nzima ya patakatifu mbinguni na duniani. Na kile kinachotokea katika patakatifu pa duniani lazima kitokee vile vile katika pale pa mbinguni, kwani pale pa mbinguni ni kielelezo cha pa duniani. Kwa hiyo kafara lazima ianzie katika patakatifu pa mbinguni. Kutoka 25 mstari wa 8 anasema na wanifanyie patakatifu ili nikapate kuwa kati.
Amina. Yao.
Kwa hiyo Musa hakuangalia vya kutoka mbali, isipokuwa vya kutoka wapi?
Patakatifu mbinguni.
Mbinguni. Namba 14, akiwa amezingwa na binadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea. Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu. Manuscript Releases Volume 14 number 1081 hadi 1135. 35.
Manuscript namba 1084. 15. Tendo la kujivua ubinadamu wake kutoka kwa Roho Mtakatifu mwenyewe lilitakiwa kuanzia katika patakatifu pa mbinguni, kwani ilikuwa ni Roho wake Mtakatifu aliyemzaa katika tumbo la Maria, na Roho Mtakatifu alitakiwa kuvulishwa nafsi ya ubinadamu na kufanywa huru kwa tendo linalotokea kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii ni sehemu ya asili ya uungu, lakini hata hivyo ni dhahiri kabisa kuwa lilitokea.
Amina.
Namba 16. Ilikuwa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni iliyotoa kwanza nafsi ya tatu ya uungu, nafsi ya ubinadamu ya Kristo. Hii ilitokea kwanza wakati mwana wa Mungu alipovua Roho wake Mtakatifu kutoka kwa ubinadamu wake. Hii ilibidi itokee kabla Roho Mtakatifu hajamzaa katika tumbo la Maria, au binadamu wa Kristo ungekuwa na sifa za kiasili zilizokuwa sehemu ya Roho Mtakatifu au Holy Ghost. 17. Mwana alizaliwa kwanza katika sura au mfano wa malaika, malaika mkuu Mikaeli, kwa kusudi hasa la kuthibitisha kwao kuwa hawakutakiwa kuwa wametenda dhambi, sawa tu na ambavyo baadaye alizaliwa katika sura au mfano ya mwanadamu, ili kuthibitisha kuwa Adamu na wanadamu wote hawakutakiwa kuwa wametenda dhambi. Hii ndiyo maana Bwana mwenyewe anashuka kutoka mbinguni na sauti ya malaika mkuu, kwani ndivyo alivyo milele na hali kadhalika ameunganishwa na ubinadamu milele. Hii yote ni sehemu ya asili inayohusu kuzaliwa katika sura nyingine ambayo Ellen White husema tutakuwa tunajifunza zaidi milele yote. 18. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee. Yuda 1:9. Sababu ya shetani kutotambua ukuu wa Kristo akilinganisha na yeye mwenyewe ni kwa sababu Kristo alikuwa kabisa katika mfanano wa malaika mwenzake au Mikaeli. Baadhi ya watu walifanya kosa hilo hilo wakati Kristo alipokuwa duniani katika mfanano wa mwanadamu. Kwa hiyo shetani akiwa malaika mwenye muonekano mzuri zaidi kwa umbo la nje na karama, alijiinua na kutamani na nafasi ya kuhusishwa katika mabaraza kati ya Mungu na mwanawe. Kwa namna hiyo hiyo, baadhi ya watu walikuwa na muonekano mzuri zaidi kuliko Kristo alipoonekana katika sura ya mwanadamu, na kujidhani wenyewe kuwa bora zaidi kuliko Kristo kwa sababu ya maarifa yao, karama za pekee, muonekano mzuri na kadhalika. Kumbuka, Baba yetu wa mbinguni hajaona vema kufunua kwetu sisi namna gani Kristo alivyozaliwa katika sura ya malaika. Hivyo inabidi tuwe waangalifu sana kutoingia katika uwanja wa hatari wa kuvumisha mambo. Niseme hivi, wanadamu walikubali ofa ya ukombozi.
Amina.
Ndiyo maana amefanyika mwanadamu milele akiwa na alama za misumari. Malaika walikataa hiyo ofa. Kwa hiyo hakuna alama yoyote ya kudumu kwamba amebadilika kuwa malaika, vinginevyo alikuwa tayari. Pende kuhitimisha, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Yatengenezeni mapito ya Bwana, inyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika na atausambaratisha upagani wote na kuimwaga chini hiyo mvinyo ya Babeli, yaani Utatu Mtakatifu. Kinachozuia kafara hii isionekane ni nini? Utatu Mtakatifu. Kaambieni watu wote wachunguze kwa makini maandiko, maana mwisho wa wote wenye mwili umekuja, kwa sababu wamekubali fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu na wakapa makanisani mwao ili kumtumikia shetani. Naam, kwa kuapa na kubatizwa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wamepokea kipawa cha roho ya shetani, na ndiyo maana hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, umbea, usanii, uvunjaji wa amri ni mtindo wa kisasa makanisani. Wa kulaumiwa ni nani?
Ni wachungaji na mapadri ambao si ajabu wanajua kuwa Utatu Mtakatifu ni kafara isiyo na damu, usanii wa Lusifa, lakini bado wanalikazia na kuwapisha waongofu wapya katika hilo na hatimaye kuwabatiza katika jina la Shetani. Anasema, wapasheni mataifa habari, angalieni, hubirini juu ya Yerusalemu, yaani kanisa la SDA, ya kwamba walinzi wanatoka katika nchi ya mbali, wanatoa sauti yao juu ya miji ya Yuda. Yeremia 4:16. Mjumbe wa Mungu naye anasema tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 kurasa 122. Maadui wetu wakubwa ni hawa wazee wa kanisa, wachungaji, marafiki zetu tunaosali nao, tunakula nao. Wakisha kengeuka, wakisha asi, ndio watakaotusaliti kwanza, kabla hata ya huyo mnyama hajafika. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church, Volume 5, kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000, kilicholeteleza kanisa kukengeuka, kuharibika, kupokea Utatu Mtakatifu. Kitabu kinaeleza historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi, kwani viongozi, mimi nasema viongozi na wanathiolojia, waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yaani www.reformedremnants.org, ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka. Ni binti ambaye tulimtegemea kwamba atamaliza nini mgwe, lakini amedondoka chini.
Mm.
Na ndiyo maana kanisa la saa 11 linatokeza masaa haya, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18.
Amina.
Malaika wa Ufunuo 18 anasema tokeni, tokeni katika mifumo yote ya kishetani, yaani ya Utatu Mtakatifu. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea.
Amina.
Mwenyekiti wangu, hebu naomba wasomee hizo namba za simu hapo.
Naam, namba za simu ambazo utapiga kwa hitaji la vitabu au vijitabu au vipeperushi au swali au kama unahitaji ubatizo ni hizo zinazoonekana katika skrini yako. Namba ya kwanza ya Vodacom ni 0758 438 735. Namba ya Airtel ni 0789 164 774 na namba ya Tigo ni 0717 064 774.
Nipende kutoa wito hivi: mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka sura ya 10 mstari wa 7. Nipo kazini nahubiri ujumbe huu, yaani ukweli wa leo. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank.
Mm.
Leteni chakula kamili ghalani. Ghala ni mahali unapofundishwa ukweli wa leo, ili kiwemo chakula cha muone kwamba yani ukiendelea kuleta zaka yako na sadaka yako, yani ujumbe huu utahubiriwa na utapanuka zaidi.
Tosha. Mm, amina.
Jina la akaunti na namba yake pamoja na mitandao ya kifedha kwa ajili ya kutuma pesa, naomba mwenyekiti wangu nisomee.
Naam, jina la akaunti ni SDRR na namba ya akaunti ambayo unaweza ukatuma ili kusapoti kazi ya mchakato wa mwisho wa saa 11 iliyoanza ni hiyo hapo inavyoonekana kwenye skrini yako kwamba 01 50 72 43 74 700. Lakini kwa wale watakaotumia mitandao ya simu kwa M-Pesa ni 0758 438 735. Airtel Money ni 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Ndugu mtazamaji, asante kwa kuwa nasi tangia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki katika somo namba 25. Nikukaribishe tena katika somo namba 26. Endelea kuwa nasi, endelea kujifunza tunapoiaga sayari dunia katika siku hizi za mwisho, ili tuweze kuona ni wapi tunapaswa kusimama katika safari yetu. Mungu na akubariki. Dr. Paul, karibu tena katika somo lingine. Basi tumuage ndugu mtazamaji kwa ombi.
Wote kwa pamoja tupige magoti na tusali sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, tusamehe madeni yetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyeshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.